Wabunge wanawake wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wameitaka serikali kuwekeza kwenye vyombo vya ulinzi ili kuwakinga watu wenye mahitaji maalum wakiwemo vikongwe na watu wenye ulemavu wa ngozi. Wakizungumza nje ya ukumbi wa Bunge mara baada ya kuhitimishwa kwa hoja ya makadirio ya bajeti ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, wabunge hao wanaeleza.
Ningeshauri serikali sasa kuwe na database ya watu wenye ulemavu. Database hiyo iwe kwa umri, watoto, wanawake, wazee, vijana. Kwa mfano mkoa wa Simiyu tutajua wilaya fulani kuna walemavu wangapi wa ualbino. Hii sasa itatusaidia kuweza kujua. Serikali yenyewe imesema haikuweza kupata kuripotiwa. Sasa tuweze kureconcile kwamba kweli haya mauaji elimu imeshatoka kwa wananchi na wameelewa, sasa mauaji haya yanafikia mwisho.
Kipindi cha miaka kama miwili hatujaona tukio lolote la mauaji ya albino. Kwa hiyo kwa kweli hapa naipongeza serikali ya awamu ya tano chini ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli, lakini na matumaini kwamba hata hivi mauaji ya wanawake vikongwe na vitendo vya kikatili kwa mabinti zetu vinaweza vikakomeshwa. Lakini la pili, ili kukomesha mauaji ya aina mbalimbali yanayotokea nchini kwetu, lazima askari wetu wawe katika mazingira mazuri, kwenye vitendea kazi, makazi yao. Kwa hiyo nimefarijika katika hotuba hii Mheshimiwa Rais ile ahadi yake ya kuisaidia jeshi la magereza bilioni 10 ya ujenzi wa nyumba zile zishatoka bilioni 5. Lakini pia katika bajeti hii maeneo mbalimbali yameonyesha kabisa kukamilika kwa nyumba za askari wetu.
Kwa mfano, ukiwawezesha askari, ukawapa malipo yao kwa wakati, ukawalipa zile stahiki zao kwa wakati, lakini vile vile mazingira wanaoishi, mazingira wanaofanyia kazi yakawa mazuri, moja kwa moja hata ile ari ya kufanya kazi kwa bidii inakuwa kubwa. Lakini zaidi ya hapo vile vile kuna swala la kuwapa mafunzo stahiki. Sasa hivi tuko katika enzi za teknolojia. Hata wanaofanya uhalifu au kiukaji wa sheria wengi wanatumia teknolojia. Sasa kama jeshi letu la polisi halina uwezo huo wa kuweza kufuatilia wakajua makosa haya yanafanyika vipi au wapi au katika mazingira yepi, utakuta bado watakuwa wanashindwa ku catch up na yale matatizo ya uhalifu.
Akitoa ufafanuzi kuhusu namna serikali ilivyojipanga kuzuia vitendo vya ukatili kwa makundi maalum, Waziri Mwigulu Nchemba akaeleza.
Ibara ya 146 ya ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2015 2020 pamoja na mambo mengine inaelekeza kutoa elimu kwa umma dhidi ya imani potofu zinazosababisha mauaji ya vikongwe na watu wenye ulemavu wa ngozi. Katika kipindi kuanzia mwezi Julai mwaka 2016 hadi Machi 2017, jumla ya watu 164 waliuawa, kati ya hao wanawake wakiwa 96 na wanaume wakiwa 68. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda tu kutoa taarifa kuwa kuanzia Julai 2016 hadi Machi 2017 hapakuwa na tukio lolote la mauaji ama kujeruhiwa lililoripotiwa linalohusisha vitendo vya kikatili dhidi ya watu wenye ulemavu wa ngozi. Na katika mwaka 2017-18 Jeshi la Polisi litaendelea kudhibiti na kuzuia mauaji ya wazee, vikongwe na watu wenye ulemavu wa ngozi pamoja na makundi mengine maalum ili kuweza kudhibiti vitendo hivyo vya kikatili hapa nchini.